Nao mtazamaji, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta hatimaye avunja ukimya wake leo na ujumbe huu kwa Wakenya. Rais mstaafu Uhuru Kenyatta amesema bado ni mwanachama wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Akizungumza wakati wa ibada ya kanisani Mwingi, Uhuru alitangaza kuwa alipoulizwa kuhusu chama chake anasema yuko Azimio. Nikinukuu, "Mimi watu wakiniuliza nawaambia mimi ni mtu wa Azimio, hapo ndio niko, mimi sio mtu wa utapeli," alisema. Nikiweka kwenye mabano, "Mimi ni mwanachama wa Azimio, ndivyo ninavyowaambia watu, mimi si mdanganyifu." Uhuru aliwataka viongozi hao kusalia mkondo na kuwa waaminifu ili kuhakikisha kuwa nchi iko mahali pazuri. Nazidi kunukuu na kusema hivi, lazima tuhakikishe kwamba nchi yetu iko sawa, watoto wameenda shule na kuna amani, alisema. Tusiwe viongozi wenye tamaa, tusijiingize kwenye siasa hasi. Rais huyo wa zamani aliongeza kuwa si wakati wa kuogopa chochote, bali kubaki kwenye mkondo. Na nukuu, "Tulitishwa mara A sijui O, tumeambiwa sijui nini, sijui serikali iliyopita O, tumezoea. Kwa sasa kila mtu afanye shughuli yake na tusonge mbele pamoja," aliongeza. Rais huyo wa zamani amekuwa na hadhi ya chini tangu alipomaliza muda wake na kukabidhi madaraka Septemba mwaka 2022. Mnamo Julai, aliyekuwa mkuu wa jimbo alijiendesha kwa gari hadi katika kituo cha Stephen Kalonzo Musyoka huko Karen, ambapo alijiunga na viongozi wengine wa Azimio katika ibada ya maombi ya madhehebu mbalimbali. Ibada ya maombi upinzani iliongezeka maradufu ikiwa ni misa ya kuomboleza wafuasi waliopoteza maisha katika maandamano ya kupinga serikali. Ilikuwa ni mara ya kwanza alikuwa akihudhuria hadharani hafla iliyoongozwa na timu ya Azimio. Mara ya mwisho alihudhuria hafla ya hadhara ilikuwa wakati wa kongamano la kitaifa la wajumbe NDC katika uwanja wa Ngong Race Course mapema mwaka huu. Kwa sasisho zaidi bonyeza kiboksi unachokiona kwenye skrini yako, na zaidi usisahau kusubscribe kwa chaneli hii. Shukran kwa kutizama.